Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Aya ikaja hivi, sabiqu ila maghfiratin min rabbikum. Katika Alu Imran, wasari'u ila maghfiratin. Katika Suratul Hadid, sabiqu ila maghfiratin min rabbikum. Katika Suratu Ali Imran, wa jannatin arduha samawatu wal ardu. Katika Suratul Hadid, wa jannatin arduha ka'ardi samai wal ardi. Sabiqu, tangulieni, kuweni mstari wa mbele. Lugha nyepesi za mjini, muwapige bao wenzenu katika kuwahi kuikimbilia msamaha wa Allah na pepo ya Allah ambayo upana wake sawa na mbingu na ardhi. Katika Suratu Ali Imran, uiddat lilmuttaqin, pepo imeandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu. Katika Suratul Hadid, uiddat lilladhina amanu billahi wa rusulihi dhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadlil azim. Allah anasema katika Suratul Hadid, pepo uiddat, imeandaliwa. Uiddat lilladhina, imeandaliwa kwa wale ambao amanu billah, wamemwamini nani? Makafiri wamemwamini Allah. Mara wanasema moja kati ya watatu, mara wanasema sijui kazaa, mara wanasema sijui kazaliwa, mara wanamfananisha na mtu, mara kafa siku tatu sijui akafufuka tena. Pepo ya Allah imeandaliwa kwa wale waliomwamini Allah wa rusulihi, na mitume wake wote. Makafiri wanaamini mitume wote. Mtume gani wanamkataa kwa bahati mbaya? Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yani shekhe, wamebugi vibaya sana hawa jamaa kwa kumkataa mtukufu wa daraja. Pepo ya Allah hawatoiona siku ya Kiyama. Na kuonyesha Uislamu ni dini ya haki. Waislamu hatuchagui, hatubagui. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna kullun amana billahi, alafu wa malaikatihi, alafu wa kutubihi, alafu wa rusulihi. Tena angalia neno lililofuata zito, la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Si tunaamini mitume wote baba, ila nyie Muhammad hatumtambui. Muhammad Sheikh hana shida na wewe. Yaani wewe kutomtambua kwako imekula kwako. Tumeelewana ndugu zangu? Kwa hiyo Qur'ani katika Suratu Ali Imran inasema pepo imeandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu. Katika Suratul Hadid inasema pepo imeandaliwa kwa ajili ya waliomwamini Allah na mitume wake wote. Hakuna aya zaidi ya hizi kwenye Qur'ani zilizothibitisha pepo imeandaliwa kwa ajili ya nani. Na Muislam akiingia motoni kajitakia mwenyewe. Muislam akiingia motoni kajitakia mwenyewe. Tupe ushahidi shekhe. Hadithi katika Sahihul Bukhari, kullu ummati, ummati wangu wote, yadkhuluna aljannata, wataingia wapi? Peponi, illa man aba, isipokuwa yule atakayekataa. Kwa hiyo Bwana Mtume anajua wako watakaokataa pepo wenyewe. Qalu waman yaba ya Rasulallah, masahaba wakastuka, nani mwenye akili timamu atakayekataa pepo ya Allah ewe Mtume? Akasema man ataani dakhala aljanna, mwenye kunitii mimi Muhammad ataingia wapi? Peponi. Waman asani, na atakayeniasi mimi, faqad aba, huyo ndiye aliyekataa.
Uzani wa maneno kilugha ilipaswa ije hivi: man ata'ani dakhala aljanna wa man asani dakhala an-nar. Atakayenitii ataingia peponi na atakayeniasi ataingia motoni. Si ndio maneno yameoana hapa, sio? Kwa nini atakayenitii ataingia peponi na atakayeniasi yeye ndo aliyokataa pepo? Kwa nini ameshindwa kutamka ataingia motoni? Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Hatamani mtu aende motoni, na angelisema atakayeniasi ataingia motoni, manake ingelikuwa ni motoni tungekwenda kupita maelezo, na kwa bishara yake sisi tutakuwa nusu ya watu wa peponi siku ya Kiyama. Na laiti angelisema na atakayeniasi anaenda motoni, pengine hata tungekuwa robo ya watu wa peponi. Hatamani mtu aende motoni Mtume, kwa namna alivyokuwa ana upendo na huruma kwa umati wake, akasema na atakayeniasi kaikataa pepo mwenyewe. Waislamu tuko pamoja? Na mimi naomba nikwambie, mtu yoyote atakayeingia motoni huyo ni chizi. Do, mambo gani shehe sasa bana? Mashehe kuwa vijana shida. Anatukana watu bana, anawaambia machizi bana. Sasa ndugu yangu, mimi nimesema hivi, mtu yoyote ambaye atahukumiwa akhera motoni, mguu dumbwi kadumbukia humo, chizi, hamnazo, mwehu. Sasa unakasirika nini? Kwa nini ushaenda motoni we? Kwa nini unatamani kwenda motoni? Shekhe, tupe ushahidi. Nakupa ushahidi. Watu wa motoni wenyewe wanakiri, sema chizi. Nikupe haya. Sisi si watu wa Qur'ani? Waqalu law kunna nasma'u au na'qil ma kunna fi ashabi sa'ir. Watakapokuwa ndani ya moto wanaunguzwa kweli kweli, watasema lau kunna nasma'u, lau tungelikuwa wasikivu duniani. Tumesikia mawaidha mengi, darsa nyingi, aya nyingi, khutba nyingi, mashekhe wengi, madai wengi, wahadhiri wengi, maustadhi wengi. Au naqil, au lau tungelikuwa na akili, ma kunna fi ashabi sa'ir, tusingelikuwa leo katika watu wa motoni. Kwa hiyo mtu akiingia motoni ana akili chizi. Chizi. Wewe unaambiwa hivi, Muislamu ukifikiria kufanya ovu, kwa baba mimi sikubali, mimi sikubali, naweka appointment na msichana, nenda kufanya uchafu, hujafanya bado eh? Allah anawaambia Raqibun na Atid, msimuandikie mpaka afanye, na akifanya anaambiwa msimuandikie mpaka atubie. Anapewa time fulani arudi kwa Allah, asiporudi anaambia sasa muandikieni. Wa idha hamma abdi bifi'li sayyi'atin, na mja wangu akifikiria kufanya ovu, faktubuha lahu. Mja wangu wa idha hamma abdi bifi'li hasanatin, mja wangu akifikiria kufanya jema, kesho Jumatatu na nafikiria nifunge, kabla hajafunga malaika wanaambia faktubuha lahu hasana, muandikieni jema kwa nia yake tu hiyo. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Fa idha amilaha, lile alilolifikiria akilitenda, faktubuha lahu biha ashara, muandikieni thawabu 10 mpaka adhafu adhafu. Sasa ikiwa jema moja ni sawa na thawabu ngapi? 10. Ovu moja dhambi hiyo moja. Sasa ukiona maovu yako yamekuwa mengi kuliko madhambi yako, Sheikh, wewe chizi, wewe ndio umejipeleka motoni. Ulikuwa una opportunity nyingi sana za kwenda peponi, fursa nyingi sana. Tuko pamoja Waislamu? Tayib, moto umeandaliwa kwa ajili ya nani? Twende kwenye Qur'ani, Suratul Baqara. Sawa. Wa in Kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bisuratin min mithlihi wad'u shuhadaakum min dunillah wad'u shuhadaakum min dunillahi in kuntum sadiqin fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nara allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lilkafirin. Hebu angalieni, ikiwa mna mashaka na Qur'ani hii, basi leteni hata sura moja yenye mfano wa Qur'ani. Na waiteni wala mashahidi wenu, wasaidizi wenu, msaidiane kwa kuleta sura moja tu yenye kufanana na Qur'an, ikiwa nyinyi ni wa kweli. Fa in lam taf'alu, ikiwa hamtoweza kufanya, walan taf'alu, na kamwe hamtoweza kulifanya hilo, fattaqun nara allati waquduha an-nasu wal hijara, basi uogopeni moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Uiddat lilkafirin, moto huo umeandaliwa kwa ajili ya, sema kwa sauti, kwa ajili ya makafiri. Na Qur'ani ikasema na pepo imeandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu. Katika Suratul Hadid imesema imeandaliwa kwa ajili ya waliomwamini Allah na mitume wake. Swali, binadamu tunastahiki kuwa kuni katika moto wa Jahannam siku ya Kiyama au hatustahiki? Yani kwa wale watakaostahiki kwenda na mawe, uiddat lilkafirin, moto huo umeandaliwa kwa ajili ya, sema kwa sauti, kwa ajili ya makafiri. Na Qur'ani ikasema na pepo imeandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu. Katika Suratul Hadid imesema imeandaliwa kwa ajili ya waliomwamini Allah na mitume wake. Swali, binadamu tunastahiki kuwa kuni katika moto wa Jahannam siku ya Kiyama au hatustahiki? Yani kwa wale watakaostahiki kwenda motoni, ni haki yao kuwa kuni au sio haki yao? Ni sawasawa kuwa kuni au wameonewa? Sawa sawa, eh? Sasa kwa nini mawe yawe kuni? Kwa nini Allah aonee mawe? Na mwenyewe amesema kwenye Qur'ani tukufu, alam tara anna Allaha yasjudu lahu man fi samawati wa man fil ardi wash-shamsu wal-qamaru wan-nujumu wal-jibalu, mpaka milima humsujudia Allah, mawe hufanya ibada. Wa inna min alhijarati lama yatafajjaru min khashyati llah wa inna min alhijarati lama yahbitu min khashyati llah, miongoni mwa mawe yako mawe yanayoporomoka kwa sababu ya kumwogopa Allah na kumhofia Allah. Nini kosa la mawe mpaka Allah ajalie mpaka mawe yakaweza kuwa kuni katika kuni za moto wa Jahannam, ili hali mawe sio mukallafun? Mawe ina akili, eh? Ina akili mawe? Sasa kwa nini Mungu unaadhibu mawe jamani? Unachallenjiwa sasa, Mungu wenu bwana kazidi bana. Mawe inamsujudia, mawe inaporomoka kwa hofu yake. Kumbe mpaka mawe siku ya Kiyama itakuwa nini? Kuni. Unajibu nini? Na kutafutia aya kwenye Qur'ani katika Suratul Anbiya ili uone kwamba Qur'ani haijaacha kitu, ila mimi na wewe ndio tumeiacha. Mimi na wewe ndio tumeiacha. Qur'ani tukufu katika Suratul Anbiya aya nambari 98 imeweka wazi, si kila mawe itakuwa, Si kila mawe yatakuwa nini? Kuni. Ni mawe maalum. Yapi haya sasa? Qur'an nasema katika Sura Al-Anbiya, innakum wama ta'buduna min dunillah, innakum wama ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam antum laha waridun. Law kana haulai alihatan ma waraduha, law kana haulai alihatan ma waraduha wa kullun fiha khalidun. Waliokuwa wakiabudia masanamu, masanamu mengi leo yametokana na mawe. Uongo kweli? Allah hapa anakusudia mawe yote yaliyokuwa yakiabudiwa kinyume chake. Mawe yote ya bikira sijui, ya bwana nani sijui, ikawa inapigiwa magoti. Yani mwanadamu, profesa shekhe ana PhD degree 3, anapiga magoti analiomba jiwe. Wewe una akili wewe chizi? Sasa mawe yote yaliyokuwa yakiabudiwa kinyume cha Allah yakachongwa katika sura ya masanamu yatakusanywa na wale washirikina waliokuwa wakiabudia watatiwa ndani ya moto wa Jahannam, kana kwamba Allah anawaambia mtakula sahani moja leo, ndio wataambiwa antum wama ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam, hakika nyinyi na wale mliokuwa mkiwaabudia kinyume cha Allah leo mtakuwa ni kuni ya Jahannam. Antum laha waridun, nyinyi ndio mtakaokuwa wenye kuingia katika moto wa Jahannam. Lau kana haulai alihatan, lau haya miungu mliokuwa mkiabudia kinyume cha Allah mkayatengeneza wenyewe kwa mikono yenu, leo yangelikuwa ni miungu.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.